Niambie changamoto zako labda.
Wow, changamoto unajua kwenye maisha hakuna siku utapata njia ikiwa imenyooka.
Kabisa.
Yaani mpaka kuna sehemu utapata njia imepinda. Sasa kwenye maisha kila kitu, hata ukianzisha leo biashara lazima kuna changamoto. Changamoto zipo, kwa mfano sisi ambao tunaokuja wasanii. Sometimes unaenda studio unapata labda pia umeenda studio kwamba urekodi. Unaweza kuwa labda umejitahidi, umetafuta hela yako, umelipa. Ile umefika huko unaambiwa njoo kesho, njoo uje uweke vocal, uweke sauti. Kisha ukishamaliza labda tuseme umeweka vocal, hiyo sauti umemaliza, Record.
Ndio.
Unapata labda hao wakubwa zetu hawajakufanyia mixing wamalize. Unapata inakuwa too much, unajituma vipi, unapiga simu vipi, anakuambia oh, nilikuwa busy sijui nini.
Yaani wewe ulimpatia hela kitambo, alikukaza ukamaliza, ukapatiana vocals, Unangoja mastering.
Kulipa unamaliza, kila kitu umempa. Ah, mastering unasubiri mzee. Hey, hatari.
Eh?
Unasubiri, unapiga simu, ukienda huko.
Sasa imekuwa ni deni.
Lakini anyway, mimi ninachojua as long as mtu anamuomba Mungu pia na una ile heshima yako, vitu vinaenda tu.
Ndio.
Changamoto zipo na changamoto zipo zitupime sisi kama binadamu.
Kuna hili swala mimi nataka kuuliza na because najua wasikilizaji pia wanaweza taka kujua. Kwanza kibinafsi, kabla niulize kwa niaba ya msikilizaji, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko vipi?
I say hilo swali.
Kwa sababu unajua mimi nimekusikiza vizuri, ndio maana nataka kujua uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko vipi?
Ah, sikiliza.
Ndio.
Hakuna, mimi ninavyojua kama wewe ni binadamu. Kama unajua binadamu huwa hatukosi kabila.
Kabisa.
Yaani hata ukizaliwa mjini, tuseme wewe ni Bontao, umezaliwa huku Nairobi.
Bontao wanaita.
I say ambako utakuwa na kabila. Umenielewa?
Kabisa.
Sasa the same thing. Sasa wewe kama una ubinadamu mzuri unaelewa, lazima unakuwa na dini at least unamuomba Mungu.